Karibu kwenye simulizi ya leo ambayo inaitwa Shangazi Bi.Zuhura. Ukiwa mpya kwa hadithi zetu za kila wiki, unaweza subscribe kwa channel yetu ili uwe wa kwanza kupata ujumbe tukitoa video nyingine mpya.
Katika kijiji kidogo cha Tanga, palikuwa na msichana mwenye ndoto kubwa aliyeitwa Amina. Amina alikuwa amemaliza shule ya upili kwa mafanikio makubwa na alijawa na matumaini ya kuendelea na masomo yake ili aweze kuboresha maisha yake na ya familia yake. Mama yake mzazi, aliyekuwa mzee na mgonjwa, alimshawishi Amina kwenda Dar es Salaam kwa shangazi yake, Bi.Zuhura, ambaye aliahidi kumsaidia Amina kuanza maisha mapya mjini. Amina alipofika Dar es Salaam, alikaribishwa kwa furaha na shangazi yake. Bi.Zuhura alimwahidi Amina kuwa angemsaidia kupata kazi nzuri ili aweze kujiendeleza na hatimaye kujiunga na chuo kikuu. Hata hivyo, hali halisi ilikuwa tofauti kabisa na matarajio ya Amina. Muda si mrefu, Amina aligundua kuwa shangazi yake hakuwa na nia nzuri. Bi.Zuhura alimpeleka Amina kwenye danguro na kumlazimisha kufanya kazi kama kahaba. Amina alikuwa na hofu na hakuwa na uwezo wa kujitetea. Kila siku aliteswa na kulazimishwa kufanya ngono na wanaume mbalimbali ambao walilipishwa na Bi.Zuhura. Aliishi kwa hofu na maumivu, na kila jaribio lake la kuomba msaada lilizimwa na vitisho vya shangazi yake. Amina alipitia mateso mengi, alipigwa, alilawitiwa na alilazimishwa kufanya mambo ya aibu ambayo yalimvunja moyo na kumwacha na majeraha ya kimwili na kiakili. Alikuwa kwenye hali ya kukata tamaa na alihisi maisha yake yamevunjika vipande vipande. Lakini ndani yake bado aliendelea kuwa na ndoto ya kujiokoa na kurejea kwenye njia yake ya elimu na mafanikio. Baada ya miezi kadhaa ya mateso, habari za hali mbaya aliyokuwa akipitia Amina zilimfikia mjomba wake, Bwana Rashid, ambaye alikuwa na huruma na upendo wa kweli kwa familia yake. Bwana Rashid alishtushwa na habari hizo na akaamua kuchukua hatua mara moja. Alifanya uchunguzi wa siri na hatimaye alipata uhakika wa mateso aliyokuwa akipitia Amina. Siku moja, Bwana Rashid aliwasili nyumbani kwa Bi.Zuhura bila taarifa na kumkuta Amina akiwa katika hali mbaya sana. Bila kusita, alimchukua Amina na kumpeleka sehemu salama. Alipeleka taarifa kwa polisi na Bi.Zuhura alikamatwa kwa makosa yake ya kinyama. Bwana Rashid alimsaidia Amina kupona kimwili na kiakili kutokana na mateso aliyopitia. Alimpa ushauri nasaha na kumtia moyo ili arudie ndoto zake za elimu. Kwa msaada wa Bwana Rashid, Amina aliweza kujiunga na chuo kikuu na kuendelea na masomo yake. Hatimaye, Amina aliweza kufanikiwa na kuwa mwanamke mwenye elimu na mwenye kujitegemea. Alijifunza kutoka kwenye majaribu aliyopitia na akatumia uzoefu huo kuwa sauti ya wanyonge, akihamasisha jamii juu ya umuhimu wa kulinda na kutetea haki za wasichana na wanawake. Ndoto zake zilitimia na maisha yake yakawa mfano wa nguvu na uthabiti wa mwanamke anayepambana na changamoto ili kufikia mafanikio. Miaka ilipita na Amina alifanikiwa kuhitimu kutoka chuo kikuu kwa heshima kubwa. Alijikita katika masuala ya haki za binadamu, hasa haki za wanawake na watoto. Akiwa na elimu na uzoefu wa kibinafsi, aliamua kutumia maisha yake kusaidia wengine waliokuwa wanapitia hali ngumu kama ile aliyowahi kupitia. Baada ya kuhitimu, Amina alipata kazi katika shirika lisilo la kiserikali, NGO, linaloshughulikia haki za wanawake. Alijitolea kwa dhati kusaidia wanawake waliokuwa wakikabiliwa na ukatili wa kijinsia na kuwasaidia kupata hifadhi, ushauri na msaada wa kisheria. Amina alihamasisha kampeni mbalimbali za kupinga ukatili wa kijinsia na alihutubia hadhara mbalimbali kuhusu umuhimu wa elimu na ulinzi wa haki za wanawake. Kwa muda, Amina alizidi kupata umaarufu kutokana na kazi yake ya kujitolea na ujasiri wake. Aliandika kitabu kuhusu uzoefu wake na changamoto alizokutana nazo, ambacho kilikuja kuwa na athari Kitabu hicho kiligusa mioyo ya wengi na kuhamasisha mabadiliko ya kimfumo katika namna ambavyo jamii ilikabiliana na masuala ya ukatili wa kijinsia na haki za binadamu. Katika harakati zake, Amina alikutana na mwanaharakati mwingine kijana anayeitwa Juma. Juma alikuwa akifanya kazi katika shirika lingine lililokuwa likijishughulisha na masuala ya elimu kwa watoto yatima. Wawili hawa waliunganisha nguvu na kuanzisha mradi wa pamoja wa kusaidia watoto wa kike kupata elimu na kujiepusha na hatari za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Mradi huo ulifanikiwa sana na ulipanuka kwa haraka, ukisaidia maelfu ya wasichana katika vijiji mbalimbali vya Tanzania kupata elimu na hifadhi. Amina na Juma walijenga shule na vituo vya hifadhi kwa wasichana waliokuwa katika hatari ya kuozeshwa mapema au kutumikishwa katika kazi za nyumbani. Waliwapa elimu na ujuzi wa kujitegemea na kuwafunza kuhusu haki zao. Mafanikio ya mradi huo yalizidi kuvutia na kupata ufadhili kutoka mashirika ya kimataifa. Amina alipewa tuzo mbalimbali za kutambua mchango wake katika jamii. Pamoja na hayo, alipata fursa ya kusafiri na kuhutubia katika mikutano ya kimataifa kuhusu haki za wanawake na watoto. Amina hakusahau mizizi yake. Alirudi Tanga mara kwa mara kuwatembelea mama yake na kijiji chake. Alijenga kituo cha jamii kijijini hapo, ambapo wanawake na wasichana walipata fursa ya kujifunza ujuzi mbalimbali na kupata msaada wa kisheria na kisaikolojia. Kituo hicho kilikuwa ni alama ya matumaini na mabadiliko katika jamii hiyo ndogo. Kwa miaka mingi, Amina aliendelea kuwa kiongozi shupavu na mwenye msimamo katika kutetea haki za wanawake na watoto. Alikuwa mfano wa kuigwa na historia yake iliendelea kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii. Amina alithibitisha kwamba licha ya changamoto na mateso, mtu anaweza kusimama tena na kuwa nguvu ya mabadiliko mazuri katika dunia. Shukran kwa kusikiliza simulizi hii. Endapo utakuwa na maoni unaweza tujulisha kwa comment na unaweza kusubscribe na kulike video zetu.